Isiolo wameshiriki maandamano wakiahidi kususia kufunza kwenye maeneo yaliyo na utovu wa usalama ya kaskazini mashariki. Kutokana na kuulizwa kwa naibu mwalimu ama kuulizwa kutokana na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Leparua. Mwalimu huyo alipigwa risasi kwenye shambulizi la Jumatatu, huku walimu wakisema hawatarudi shuleni hadi serikali na tume ya huduma ya walimu TSC zitakapowahakikishia usalama wao. Mike Chalo na mengi zaidi.
Gatobu Maingi, naibu mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Leparua, alipigwa risasi na kufariki kwenye shambulizi la jana Jumatano eneo bunge la Isiolo, likiwa ni shambulizi la pili baada ya mwalimu Stephen Musili kuuliwa na watu waliokisiwa kuwa wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab Januari tarehe 26 mwaka huu katika kaunti ya Garissa.
What has happened is not the first thing, it was not the first incident in Isiolo.
Yes.
In 2013, we lost Mr. Mugambi in Oldonyiro Primary.
Yes.
We have lost Mr. Gatobu, and we almost lost two teachers from Lenguruma Primary.
Wakiwa wamebeba mabango kama njia ya kuwasilisha kero lao, walimu eneo bunge la Isiolo wameapa kutorudi kazini, wakisema wamekuwa wakilengwa kwa kudhaniwa kuwa watoa habari kwa vitengo vya usalama, hasa kwenye operesheni inayoendelea na inayosemekana kuchangia zaidi utovu wa usalama.
We wish to categorically state that due to the prevailing insecurity, learning in the following institution cannot continue under the current circumstances. Oldonyiro, Kipsing, Akanderi, Kambiaju, Emijen, Kirimani, Victoria, Armet, Kambiaju, Kiwanja, Ngaremara, and other affected areas.
We are demanding that all those institutions be closed with immediate effect. We are also demanding that our teachers being given security as they evacuate from those areas.
Wasimamizi wa KNUT na KUPPET kwenye maeneo hayo wamesema kuwa shule kwenye maeneo yaliyoathirika zitasalia kufungwa, huku walimu wakiahidi kutorejea shuleni hadi pale usalama wao utaangaziwa ipasavyo.
Our teachers move from institution to home. If the loans are not safety, even our teachers stay at home. Yes. No teacher should go to school.
And I'm sure, as you said, nobody's being spared when it comes to security issue. So be rest assured, we are together. We will do what's humanly possible to safeguard the security of our teachers wherever you are.
Mike Chalo, TV47.